Jina anaitwa Coach Paulo, ni mkurugenzi lakini pia kocha mkuu wa Ruaha Sports Academy. Tumeanza safari jana saa 11 jioni na tumeingia hapa saa 8 usiku hapa Tukuyu. Kwa hiyo asubuhi tumekuja huku kwa ajili ya mechi hii ya kubwa muhimu ambayo ndio hiyo ya ndani inayoanza sasa hivi. Lakini tulikuwa na mechi ya utangulizi ya vijana wapya ambao tumewapata kwenye mashindano ya UMITASHUMTA na UMISETA, wale wadogo ambao walianza hapa mapema. Kwanza nimshukuru Mheshimiwa Emmanuel Mwamwimbe kwa jinsi ambavyo ameweza kufanya hili jambo. Tumii au mimi kama mkurugenzi wa Ruaha Sports Academy, hili jambo kwetu ni la kwanza kuliona katika mazingira haya ya namna hii, kwa sababu tumekuwa tukishiriki mashindano ya kawaida tu ya yale ya kawaida, lakini kukuta jambo limeshirikisha mambo mbalimbali, ngoma, michezo mbalimbali, watu wa kila aina. Kwa hiyo ni kitu ambacho sisi tumekipenda na ni kitu kizuri na ni mfano wa kuigwa sana, na tuna imani safari zijazo na kunakoelekea mtatualika zaidi na zaidi, na sisi ili tuje na sisi tuna vikundi vyetu vya show, tuna vikundi vya ngoma kama academy, lakini tulitamani sana next time tungejua kuna kitu kama cha namna hii na sisi tungeweza kuja na wenzetu wa kucheza. Msingi wa Ruaha Sports Academy ni kutafuta vipaji kutoka kwenye maeneo mbalimbali nje, ndani ya Tanzania na kuwapeleka kwenye academy kubwa zaidi za kitaifa na kimataifa. Hivi ninavyozungumza tuna wachezaji wetu wengine wako South Africa, karibu wachezaji 6. Tuna mchezaji, kuna wachezaji wetu wanne wako academy moja inaitwa Legends ya Harare Zimbabwe. Tuna wachezaji wetu wawili wako Uingereza, mmoja yuko Belgium na mmoja yuko Uholanzi. Lakini pia tuna mchezaji au wachezaji wetu wawili wako Azam, kuna wachezaji wawili wako Yanga pale na kuna wachezaji wengine wako timu ya Simba za vijana miaka 17 na miaka 20. Kutokana na hichi ambacho tumekiona hapa, tumeona bora na sisi tutumie nafasi hii. Tumekuja na mkufunzi wetu ambaye atafanya kazi ya scouting kwa hasa mechi inayoanza sasa hivi. Tuone kama tutapata watu hata watano sita kwa ajili ya kuendeleza kutoka hapo walipo, kutokana na heshima na kiki ambacho tumemwalikwa na hiki ambacho tumekifanya na hichi ambacho tumealikwa hapa. Kwa hiyo tunashukuru na tumefurahi sana kuja, ni mara yetu ya kwanza kuja hapa
Hapa Kisiba.
Hapa Kisiba, na tumefurahi sana. Kwa hiyo tunataka tufanye kitu kwa ajili ya heshima ya huyu ambaye ametualika. Tumeona mivutano na tunafahamu nini maana yake, lakini tunamtia moyo kwamba afanye na azidi kufanya kile ambacho Mungu amemjalia kwa maana ya kuendeleza vipaji na hichi ambacho anakifanya. Sina mengi sana kwa sababu tuna mkuu wetu wa msafara ambaye ametumwa na serikali kutuwakilisha, afisa michezo wa manispaa. Yeye atazungumza vizuri na kwa kirefu azma ya sisi kuwepo hapa. Kwa hiyo binafsi kama mkurugenzi wa Ruaha Sports Academy niwashukuru na tumefurahi kwa mapokezi mazuri na uchangamfu wa watu wa hapa
Kisiba.
Kisiba. Kwa hiyo tunashukuru sana na karibuni sana Iringa, karibuni sana Ruaha Sports Academy.